Nichukue fursa hii kuwashukuruni sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kufika wilaya ya Ngorongoro, hususani kuangalia vivutio mbalimbali.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu ambaye ametusaidia tumeweza kukutana hapa Ngorongoro na vijana zaidi ya 1000 katika kuhakikisha wanakwenda kukuza sekta ya utalii, lakini kutambua vivutio vilivyopo katika nchi yao hususani katika eneo la Ngorongoro. Lakini jambo la pili, tunampongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia movie ya The Royal Tour ameweza kufungua ukurasa mpya. Sasa hata Watanzania wanaona fursa ya kutembelea vivutio vyao, kwa sababu kupitia movie ile tumeweza kupata watalii wengi katika taifa letu, na utalii umefungua fursa moja kwa ajira kwa vijana wenzetu, na tunaona kama hapa tulipo madereva wote asilimia karibia 90 ni vijana. Lakini jambo la pili, watalii wanapokuja katika taifa letu watalala katika mahoteli yetu. Wale wamiliki wa hoteli watapata fedha, lakini wahudumu wa hoteli watalipwa mishahara, wataingiza fedha katika familia. Lakini jambo la tatu, watalii watalipa kodi ya serikali, na kodi hiyo itakwenda kusukuma ajenda mbalimbali za maendeleo ikiwemo miradi ya maji, miradi ya umeme, miundombinu ya barabara, na taifa letu litapiga hatua kubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo fursa hii ya utalii katika nchi yetu ni fursa pana, na Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuliona tuna wajibu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuna wajibu wa kumtia moyo kiongozi wetu, na tuna wajibu wa kufanya hili tulilolifanya ili lengo Watanzania wengine waweze kuiga mfano wetu, waweze kutembelea vivutio hivi na waweze kujua na kuwaeleza wengine umuhimu wa vivutio vyetu na tija yake katika kukuza maendeleo ya taifa letu.
Tumepokea ugeni wa Watanzania wenzetu, uongozi wa vijana wa CCM taifa kwa nchi nzima, wageni zaidi ya 1030, na kama mamlaka huu ni mfano mzuri wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu kwa ajili ya kupokea ugeni mkubwa ambao tunakuja, na hata ugeni wa nje kwa sasa ni wengi sana. Kwa hiyo kama mamlaka tumeshaanza kuboresha miundombinu ya barabara, tumeshaanza kuboresha ulinzi kama ulivyoona, lakini vile vile hata wanyamapori wenyewe kutokana na ulinzi ambao umeboreka wamekuwa wengi, ndio maana wamefika na wameweza kuona wanyamapori wa kila aina ndani ya bonde la Kreta. Kwa hiyo tunawaomba sana Watanzania waendelee kutembelea Ngorongoro, waje waweze kuona vivutio vilivyopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini vile vile watembelee bonde la Kreta, mahali ambapo lipo kwenye wanyama wengi zaidi kuliko eneo lolote ndani ya nchi.